And Wash ya Advance TV.
Ukishakuwa umezikwa tu, moto unaanza hapo. Yale maisha ya kuvuta sigara uliyokuwa nayo, yale maisha uliyokuwa jikinai na kusema nina dini yangu, unasema nina dini yangu wakati unakunywa pombe, unasema nina dini yangu wakati umevaa ilizi, unasema nina dini yangu wakati umechanjwa chale. Nataka nikwambie sasa, maisha hayo yana mwisho. Utakapokuwa umekufa, mateso yatakuwa ni mateso makali sana ambayo aliyapitia tajiri mpaka akamuomba Ibrahimu ya kwamba basi Ibrahimu amtume Lazaro afufuke upya aje kuwahubiria watu wa ulimwengu huu. Lakini jambo lile likawa ni gumu sana, jambo lile likawa ni zito. Akamwambia wazi kwamba mtu akifa yale imekwisha, hawezi tena kurudi duniani, maana hata akirudi watamkimbia, atakuwa fuvu, ni skeleton huyo, hakuna mtu atakayemsikia, watajua mzimu huu wako. Hakuna mzee Nyambwela atakutisha, hakuna mchawi Nyambwela atakutisha, hakuna mwanga Nyambwela atakutisha. Hata ukilala kwenye banda la mkaa utakuwa salama salimini. Bwana Yesu asifiwe. Yaani maisha tunayokuhubiri ya raha. Walikuwa wanaona Lazaro anateseka, walikuwa wakimtazama Lazaro wanasikitika, wanajua Lazaro anapata shida, maana Lazaro anakula makombo. Hawakujua siri kwamba ndani ya moyo wa Lazaro kuna furaha, kuna amani tele, kuna kicheko na bubujiko. Ndani ya moyo wa Lazaro hapakuwa na kilio, palikuwa na kilio ndani ya tajiri, maana alikuwa anakumbuka aliyowaua, alikumbuka wazazi wake aliyowaua, alikumbuka watoto wake aliyowaua. Hakulala usingizi wa amani. Lakini Lazaro aliposhiba ugali wa dona alikoloma hapo hapo, maana ana amani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunakwambia maisha ambayo utaishi katika hali standard ya kumpendeza Mungu ukiwa ndani ya moyo wako una furaha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Furaha tulionayo haitokani na pesa nyingi. Furaha unayoitafuta hailetwi na suti nyingi. Furaha unayoitafutwa haileti kwa njia yoyote. Furaha unayoitafutwa inaletwa ndani yako na Yesu Kristo wa Nazareti. Yeye akiingia ndani ya moyo wako, sema ehe. Akiingia ndani ya moyo wako, anaweka makazi moyoni mwako, alafu anakwambia mwanangu, lala kifuani mwangu, furahi na kushangilia. Wakija wale wajamba misuzi hawakuoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja tukiwa tunahubiri habari kama hizi, tumefika mahali sasa tunawaambia watu waziwazi bila kuogopa kwamba nyakati zimeisha. Wewe ambaye bado unalogwa, bado unaishi maisha ya utumwa, maisha ya dhambi, kimbilia kwa Yesu. Mchawi mmoja alipita akatuangalia sana, akasema, yaani ina maana wewe ndio unawatia watu kiburi? Nikamwambia naam. Taja majina yako matatu nikushughulikie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nataka nikwambie kwamba akajifanya na mbwembwe, nikamwambia kabla hatujahubiri habari hizi, kabla kabisa hatujaweka hata spika, hatujatoa ndani, tuna uhakika na habari hizi ya kwamba hakuna mwanadamu anayeweza kuchukua upumbavu wa aina yoyote na kumloga mwanadamu mwenzake akafa, isipokuwa huyo mwanadamu ni mtu ambaye ana dhambi peke yake, ndiye anayeweza kufa kwa uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Nikataja majina nikamaliza, akazunguka zunguka, akatema mate, atengeneza tope, anainama anainuka. Alikuwa na mkoba mchafu mchafu, si unajua wachawi huwa ni wachafu sana.
Mkoba ule mchafu mchafu akaufungua, akatoa toa vitu kama nyembe, akatengeneza tengeneza kama bunduki hivi, kisha akasema, yani hapa hapa utaanza kusikia kizongozongo. Nikamwambia kabla sijasikia kizongozongo, wewe utasikia kizongozongo kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Akasema haya, kwa kuwa wewe una uwezo sana, leta huo mkono wako ugusane na mkono wangu uone vile utakavyosheki. Nikamwambia mkono wangu hapa, kabla sijasheki mimi utasheki wewe. Nilivyomgusa mkono akautoa haraka sana, akasema sijui umejipaka vitu gani? Nikamwambia nimejipaka Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa mji huu tunavyoongea, wengi wanafanya vitu vya anasa, wengi ni washirikina, hawafanyi biashara bila ilizi, hawauzi duka bila ilizi, hawatembei bila kuchanja chale, wakijua kwamba zinawalinda. Nataka nikwambie kwamba Mungu aliyekuweka tumboni mwa mama yako ukatoka bila chale, alikulinda miezi 9, hatashindwa kukulinda ukitoka. Bwana Yesu asifiwe. Unashindwa kutembea kwenye mvua, unasema ilizi yangu ikiloa tu basi masharti yatakuwa yamenishinda. Mungu ambaye alikuweka tumboni mwa mama yako akakufanya uzaliwe salama, haukuwa na kovu wala hilizi, ni huyo huyo anakulinda milele yote. Yeye analinda, yeye anatunza. Ukimwamini Yesu Kristo peke yake, ana uwezo kukupa maisha ya ulinzi na kuhakikishia ulinzi kama nilivyowapa Pastor Tito Damiano. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sina ulinzi wa vikombe, sina ulinzi wa kupimiwa. Yaani mchawi wa Nyamwela hanipimii ulinzi. Mimi niko hapa leo, niko hapa kesho, mpaka kesho kutwa. Niko hapa nahubiri Injili, na wewe unayetaka uzima njoo kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Niko mahali hapa nahubiri Injili, wewe unayetaka uzima njoo kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na kipindi nahubiri hivi, watu wengi wanasema unajua mimi na magonjwa, nilijua labda ataongea habari za magonjwa nione. Mimi magonjwa leo siongei kwa sababu hayo ni vitu vidogo vya kusagwa swagwa tu. Tukiswaga vinaondoka, ni kama moshi. Tukisema kwa jina la Yesu hauna ugonjwa utakaobaki katika mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama tulivyo fiti sisi utakuwa fiti wewe. Kama tulivyo wazima sisi utatoka hapa mzima. Maana Yesu aliyetupa uzima sisi, ukikanyaga viwanja hivi unaondoka na uzima kama tulionao. Tutakuambukiza uzima wetu, utaenda nao. Kwa hiyo habari za magonjwa usiwe na shida. Nitakapoita tu watu kuwaombea, sogea mara moja, tunaswaga kama moshi, unaondoka na unakuwa mzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Habari ambazo nakuhubiri mpendwa, nisikilize kwa makini sana. Ukiwa ndani ya neema unaweza usielewe, lakini walio nje wananielewa sana. Yaani hivi sasa mashehe wametulia, wanasikiliza, wanasema huyu Pastor Tito ana nini huyu? Watu mbalimbali wamekaa pembeni wananiangalia, huyu Pastor Tito huyu ana nini? Yaani wachawi na mimi ni sawa na ulepesi simizi na kanyaga au nina mla. Bwana Yesu asifiwe. Washirikina, acheni ushirikina. Mnaovuta bangi, acheni kuvuta bangi. Tambueni ya kwamba maisha hayo mnaofanya ninyi ndio tuliokuwa nayo sisi, tukaona ya kwamba yame expire, yamepitwa na wakati. Bangi tulivuta, sigara tulivuta, pombe tulikunywa, na leo tunahubiri Injili kwa jina la Yesu. Kijana mdogo miaka 20 unajiingiza kwenye bangi, unatafuta matatizo. Kijana mdogo miaka 30 anajiingiza kwenye madawa kulevya, unatafuta matatizo. Mama unashinda kutafuta pesa yako ya halali, unajiingiza kujiuza, unatafuta matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ni magumu, bora niwe mke wa pili, bora niwe mke wa tatu, bora niwe mke wa nne. Nataka nikwambie hivi, mimi hapa naitwa Pastor Tito Damiano, nina mke mmoja na watoto wawili. Mke wangu asimame pale alipo apunge mkono. Sijawahi kutoka nje ya ndoa.
Wewe ambaye unaniambia kwamba mke mmoja hatoshi, una jini la mahaba, una jini mahaba, nasema una pepo. Asili ya mwanadamu akishaoa mke zaidi ya mmoja, hilo ni jini. Njoo tulitoe jini hilo. Yaani unaongeza mke wakati suruali zenyewe unazo mbili na moja imetoboka. Unaongeza mke wakati maisha yako unakula dagaa wa Mwanza, ukibadilisha wa Bukoba ndo nyama. Yaani wa Mwanza wa Mwanza, Jumapili wa Bukoba. Yaani hapo ndo umebadilisha. Alafu nataka uongeze mke, watakuwa wake wewe. Njoo tulitoe hilo jini uweze kuwa mke mmoja ulizike. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muulize mwanamke yeyote, mwambie ungependa kuwa mke wangapi? Anakuambia ningependa kuwa mke wa kwanza. Hakuna mtu anapenda kuwa mke wa pili bwana. Hakuna anayependa kuwa bimakati bwana. Nataka nikwambie kwamba Yesu anasema mtu aliumbwa mtu mmoja mwanaume na mtu mmoja mwanamke, Mungu akamaliza uumbaji wake. Bwana Yesu asifiwe. Leo kuna habari ya mwanaume kuwa mwanaume, na kuna watu wanajaribu hiyo michezo, wanaona kwamba mambo ya kizungu ni mambo ya kuigaiga. Anasema mbona kule kuna ufiraji, umeingia ufiraji, sasa na mimi hebu nichukue mwanaume mwenzangu nione itakuwaje. Hizo ndizo zilizoleta Sodoma na Gomora kuchomwa moto. Hizo ndizo dhambi ambazo zilileta gharika ya Nuhu, na leo ndio zinazoendelea kupigwa kampeni. Nataka nikwambie kwamba wewe unayesema ya kwamba mimi ninataka nioe mwanaume mwenzangu, nimwingilie kinyume mwanaume mwenzangu, hauna tofauti na kusema nimwingilie kinyume Mungu wangu. Heri ungemwingilia mama yako kuliko mwanaume mwenzako, maana unachokifanya huko unamuingilia ni sawa kusema namuingilia Mungu. Maana Mungu aliyeumba mtu mume na mtu mke unamkosoa kwa vitendo hadharani, na maisha yako yatakuwa maisha ya majuto kuanzia wewe na uzao wako wote. Na kama ujaribu vitendo hivyo, leo tutakapokuita kutubu, kimbilia mahali hapa ufanye toba ya kweli, tukuombee laana ikutoke, vinginevyo hiyo laana itakula maisha yako na watoto wako. Bwana Yesu asifiwe.
Advance TV, Praise and Worship ya Advance TV.